Yo, karibu Rabaone TV. Kama ni mara ya kwanza kufika Rabaone TV, basi nitakuomba subscribe, ucomment na ushare. Na leo tunakuja kujifunza somo ambalo watu wengi wamelisubiri kwa hamu sana. So somo hili nitakuomba sana uwe msikilivu, yani unifuate vizuri na akili yote uweke hapa kwenye somo au uweke hapa kwenye maarifa tunayoenda kujifunza ya kutengeneza lotion. Na hili ni somo watu wengi sana walikuwa wanalisubiri kwa hamu mno. Kwa hiyo leo hii tunaenda kutengeneza lotion na ni lotion ya kisasa kabisa, au tunaenda kutengeneza lotion kisasa kabisa. Kana mimi hapa Rabaone TV, mimi kijana so Rabaone TV. Kama ni mara kwa kwanza kufika hapa, basi nitakuomba usubscribe, ucomment, ushare pia kwa ndugu jamaa na marafiki, na uendelee kualika ndugu jamaa na marafiki tukutane hapa Rabaone TV. Mimi ni kijana so Rabaone TV. Dakika 0 tunarudi. Karibuni tena Rabaone TV, na somo linaenda kuanza la jinsi ya kutengeneza lotion kisasa kabisa. Hii ni lotion kisasa, na hii wengi wanatengeneza lotion, lakini tunataka sasa sisi tukatengeneze lotion. So tutatengeneza aina tatu aidha nne ya lotion. So aina ya kwanza tutakayotengeneza ni lotion ambayo ni ya kawaida sana. Ni lotion ya kawaida hii, haiwekwi chochote, ni malighafi tu, na yani unatumia kwa sababu ya kutoa nini, ya kutoa kupauka, labda utakuwa umepauka, kwa hiyo unataka kidogo kutoa mpauko wa ngozi. Hiyo ni lotion tunaenda kutengeneza, lotion mojawapo. Pia tutatengeneza lotion ambayo itakuwa ni lotion ya matunda. Hii itakuwa ni mchanganyiko wa matunda tu, ni lotion ya pili pia tutakayoenda kutengeneza. Pia tutatengeneza lotion ambayo itakuwa ni lotion ya mimea. Hii itakuwa kuna matunda na mimea. Hiyo ni lotion nyingine. Na lotion ya nne ambayo tutaenda kutengeneza itakuwa ni lotion ya kung'arisha mwili. Lotion zote hizi zinatibu magonjwa mbalimbali kwenye ngozi. Zote zinatibu magonjwa mbalimbali kwenye ngozi, sorry, na zinaacha ngozi kuwa soft. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa tunachotaka kwenda kukifahamu kwenye lotion au kwenye utengenezaji wa lotion ni soft gears. Hizi soft gears ni vitu vya kutengeneza lotion, na vitu hivi, vifaa hivi ni muhimu sana. Ni vifaa hivi ni muhimu sana kuwa navyo, na ni vifaa ambavyo vya kawaida sana, vinanunuliwa kwenye maduka ya kawaida. Hivi ni vifaa ambavyo unatakiwa uvae unapoenda kutengeneza lotion yako. Ni muhimu sana vitu hivi kuwa navyo, ni muhimu sana kuvaa vitu hivi ili vikukinge na utengenezaji huu wa lotion, maana hizi ni malighafi na malighafi ni chemical. Hizi ni chemical, kwa hiyo kwenye chemical kunaweza kutokea athari na zinaweza zikaathiri mwili, kwa hiyo lazima uwe na vikinga mwili. Na hapa tunakuwa na gloves na tutakuwa na hizi mashine au hizi maski za kuziba pua. Zipo hizi maski, zipo ambazo ni za kuziba uso mzima, lakini ukiwa na ya uso mzima sawa, na ukiwa na hii ya kuziba pua yote ni vizuri. Pia kama unaweza kuwa na mawani sio mbaya, lakini sio lazima uvae mawani, lakini kama ukiwa nayo sio mbaya. Hizi ni soft gears ambazo tutazitumia sana. Hizi soft gears ambazo tutazitumia sana kwenye uzalishaji wa lotion. Ni vitendea kazi. Tunahitajika tuwe na vitendea kazi kwenye kazi ya uzalishaji wa lotion, na vitendea kazi tunahitaji kuwa na sahani au bakuli kama hili. Inawezekana ikawa ni bakuli au ikawa ni sufuria, ili mradi iwe sahani, iwe sufuria ya aluminium au sahani la aluminium kama hili hapa. Haijalishi ni size gani, ni wewe utakavyotaka, kama itakuwa na ukubwa gani, hiyo ni kwa ajili yako wewe. So tunahitaji kuwa na huu, nadhani huu kila mtu anaufahamu. Huu ni mwiko au msongeo wanaita wengine, kwamba lazima uwe na kitu kama hiki hapa. Kitu kingine ni mzani. Inabidi tuwe na mzani, na nadhani niliwaandaeni mapema sana kwamba kwenye uzalishaji wa lotion lazima tuwe na mzani huu hapa kupimia malighafi ili kila kitu kiwe kinaenda kwa vipimo sahihi. Pia tuna mashine ya mixer.
Tuna mixer. Hii sio lazima uwe nayo, sio lazima uwe nayo, lakini kama hauna hii hapa unaweza ukatumia, una hii hapa unaweza ukatumia hii hapa. So hii ni mashine ya mixer ya kawaida zinauzwa, nadhani kila mtu anazifahamu. Kwa hiyo hivyo ni vitendea kazi ambavyo inatakiwa tuwe navyo. So ipo mwiko, mashine ya mixer, upo mzani na bakuli letu au sahani au sufuria letu kwa sababu ya kwa niaba ya kuzalishia lotion. Kwa hiyo hivyo ni vitendea kazi ambavyo inatakiwa uwe navyo.
So baada ya kuona.
Vitendea kazi ambavyo nimekuambia kwamba kuna mashine zile za mixer, kuna mzani, kuna mwiko kama una mashine ya mixer, mwiko unafaa na chombo chetu kile cha kutengenezea. Kwa hiyo na baada ya kuona soft gears ambazo unahitajika kuwa nazo, sasa tunaenda kuangalia malighafi. Naomba unisikilize, unifuate kitu kimoja baada ya kingine, moja baada ya kingine. Malighafi ni zipi na vitendea kazi ni vipi? Kwa hiyo lazima unifuate kitu kimoja kimoja ambacho nitakachoenda kukutajia hapa. Sasa hapo kwenye malighafi, hapa ndipo tunaenda sasa kutengeneza lotion. Hii ndiyo lotion, malighafi ndiyo lotion. Zile nyingine ni vifaa tu vya kutengenezea kama na mengine huko. So tunaanza na vifungashio vyetu au tunaanza na machupa tutakayowekea lotion yetu. Jue tunatengeneza lotion, sio cream. Hapa tunatengeneza lotion. Somo la cream linakuja, ila hii hapa ni lotion. So tuna machupa yetu ya aina hii hapa. Hii ndio haya ndo machupa ya gramu 500. Na kama nilivyokuambia kwa gramu 500 gramu 500 unaweza ukauza kwa shilingi 20,000, shilingi 15,000, shilingi 10,000, hata 5,000, inategemea. Sasa inategemea ni ubora wa lotion yako ina ubora wa aina gani. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia ubora wa lotion. Lotion yako iwe na ubora. Ikishakuwa na ubora hata 20,000, 15,000, 10,000 unaweza ukauza hili chupa la gramu 500. So kuna malighafi ambayo tutakayoenda kuweka kwenye lotion yetu. Hii ndio itakayotubeba kwenye soko na hii ndio itatufanya tupate wateja wengi na lotion zetu tunazotengeneza ziwe za level, kila mtu awe anazitamani kuzitumia. So chupa ndo kama haya, machupa ndo kama haya nimeshakuonyesha kwamba ukiwa na haya ya gramu 500, yapo ya gramu 250, yapo ya gramu 100, 160 na 150 yapo ya lotion pia, hata ya cream, kila kitu kipo. Yaani usiofu kwamba eti sijui nitapata vifungashio wapi, nitapata nini. Yaani kila kitu utapata, na watu pia wa kudesign nani logo nani sticker za kwenye machupa haya, kila kitu utakipata hapa hapa Rabaone. Kana mimi tu hapa Rabaone, kila kitu kitaenda vizuri. Haya ndiyo machupa yetu tunayotengenezea. So malighafi nyingine, sorry, malighafi ni tunaanza na perfume. Perfume zipo nyingi na za aina tofauti tofauti, ni wewe tu unataka kutumia perfume ipi. Na sisi leo hii tuna aina mbili ya perfume. Tuna perfume ya strawberry. Inanukia vizuri sana, strawberry na vanilla. Tuna aina mbili za perfume, perfume ya strawberry na vanilla, hizo tunazo. Tuna rangi, tunazo rangi, tuna rangi ya pinki na rangi ya blue. Kwa hiyo hapa rangi zipo mbili, pinki na blue. Ni wewe tu utachagua ipi, na ni wewe tu unahitaji rangi gani au rangi gani unaonaga kwamba hii ndio rangi ninayoitaka na hii ndio rangi ninayohitaji. Ni wewe tu kuchagua rangi unayotaka. Sasa sisi tunatumia rangi mbili, ya blue na pink. Tutaangalia rangi gani tuende tukafanyie kazi hapo mbeleni. So malighafi nyingine tunayo hapa ni citric acid. Nifuate vizuri, nimeongea ni citric acid. Hii ni malighafi muhimu sana. Ukiangalia ni kama vile chumvi, yaani ukiangalia tu kiharaka haraka utafikiri ni chumvi, lakini hii siyo chumvi. Pia kuweni makini sana na watoto.
Ngoja niweke chini niongee kitu kimoja. Kuweni sana makini na watoto wale wazazi, lakini nyie ambao sio wazazi, kuweni makini kwa nyie wenyewe. Vaeni gloves, fanyeni mambo mengine kama nilivyowaambia kwamba na sijavaa kila kitu kwa sababu sijazifungua, zipo bado kwenye mifuko, lakini utakapofungua hizi lazima uvae gloves, uvae na nini na ile mask ya kukinga nani hewa ile tuseme. Kwa hiyo kuweni makini sana wazazi, wazazi kuweni sana makini na watoto wenu, kuweni sana makini na watoto wenu wazazi. So malighafi ya pili tuna cetyl alcohol. Cetyl alcohol. Malighafi ya pili ni cetyl alcohol. Ni malighafi fulani ina machenga chenga, ina chenga chenga, ina chenga chenga fulani hivi. Cetyl alcohol ni malighafi muhimu, lazima iwepo. Malighafi nyingine tunayo Polar Wax. Hii ni wanaita sijui Elmufis white sijui wax na nini vinaendelea, lakini mimi kiufupi tu naita Polar Wax. Lazima tuwe na Polar Wax. Tutaambizana vizuri, tutajuzana vizuri, bado tunataja tu malighafi na nini, tutaambizana vizuri jinsi ya kufanyia kazi. Hapa tuna cetrimide, yeah, cetrimide acid au tuite tu cetrimide. Cetrimide. Cetrimide hii hapa malighafi cetrimide. So malighafi nyingine tutakayokuwa nayo ni propyl parabena. Propyl parabena hii hapa propyl parabena. Na malighafi ya mwisho ambayo tutakayo kuwa nayo hapa ni methyl parabena. Hii propyl parabena na methyl parabena ni kitu kimoja, ni parabena zote lakini zimetofautiana kidogo. So kazi ya hizi ni zipi? Kazi ya hizi parabena ni kutunza lotion yako, samahani, ni kutunza lotion yako ikae muda mrefu sana. Yaani hizi ni kwa niaba ya kutunza lotion yako ikae kwa muda mwingi sana, ndio hizi parabena. Pia ipo hii cetrimide. Hii cetrimide ni malighafi muhimu sana kwenye lotion, maana hii inaondoa mapunye, inaondoa vipele, inaondoa chunusi. Hii ni malighafi muhimu sana hii cetrimide, sorry. Kuna Polar Wax, tunayo Polar Wax. Hii Polar Wax ni malighafi ambayo ndo tunaweza tukasema kwamba hii ni malighafi ambayo tunaweka kwa kiwango kidogo, lakini tunaweza kusema hii ndio imebeba lotion, maana hii ndio inachanganya nini, maji na hizo zote malighafi ziwe zishikane kwa pamoja. Kwa hiyo tungekuwa tunatengeneza sabuni tungesema kwamba hii hapa ni caustic solution au caustic. Kwa hiyo hii ndio kiungo cha hawa wote kushikanisha maji na malighafi zingine. Tunayo nini? Citric acid. Hii citric acid kama nilivyokuambia kwamba tunaenda kutengeneza lotion za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kama lotion yako ni ya kawaida, basi inatumika hii citric acid, na kama lotion umechanganya vitu mle ndani, lazima zitumike zile parabena kwa sababu ya kulinda nini? Kwa kulinda ile nini tuchukulie, wa kulinda utunzwaji, yani utunzwaji wa lotion yako. So inaongea perfume ni lotion. Na tuna hii hapa cetyl alcohol. Hii cetyl alcohol ni malighafi ambayo inaweka uzito kwanza kwenye lotion, inaweka uzito na ni malighafi ambayo inasaidia na yenyewe kwenye mchanganyiko wa hizi malighafi zote, uzito ule wa lotion, unakuta lotion iko vizuri. Kwa hiyo hizi ni malighafi muhimu ambazo tuko nazo hapa, lakini kuna malighafi ambazo zinaongezeka na hazipo hapa. Hizi zinatumika sana kwenye cream, sawa? Hizi zinatumika sana kwenye cream, lakini na zenyewe tutakuja kuzitaja moja baada ya nyingine. Lakini lazima uwe na mafuta. Mafuta hayo ni mafuta gani? Ni mafuta ya nazi au mafuta ya olive oil. Lazima uwe na hiyo.
Na kitu kingine ni essential oil zile na vitamin E, kama utavipata lazima uwe navyo, ila kama utopata basi tunatengeneza na hizi hizi hapa. So tukatengeneze sasa lotion yetu. Kama nilivyokuambia vifaa vyote nadhani umeshaviona. Kwa hiyo sasa kinachofuata hapa, tuende sasa tukatengeneze lotion yetu. Kazi imeanza sasa. Jaribu kunifuatilia, yani rudia hizi video mara kwa mara, zirudie ili ujue nimetaja nini na nini na nini. Uangalie pia, nitajaribu kuandika kwenye description hapo, nitaandika malighafi zote majina yake, ila hata kama kuna tayari nimeshazitaja kila kitu. Kwa hiyo twende sasa tukatengeneze lotion yetu kisasa kabisa. So hii ndio kazi sasa imeanza ya kutengeneza lotion. Kwa hiyo tunaenda kuangalia sasa vipimo muhimu vya kutengenezea lotion, na tupime kabisa kwenye mzani wetu na tuanze kuchanganya. So nilikuwa nimejisahau kitu kingine, ni kwamba lotion inatengenezwa kwa maji ambayo ni maji ya moto. Lotion inatengenezwa kwa maji ya moto. Kwa hiyo hakikisha una maji ya moto, sorry, yenye nyuzi joto 100. Kwa hiyo yachemke aswa. Kwa hiyo lazima yachemke aswa. So yakishachemka ndo tunaenda kuangalia kipimo ambacho tutakachoenda kukipima ili kutengeneza lotion yetu. Kuna malighafi zingine sijataja, ni rose water, lazima uwe nayo. Hii rose water inasaidia kwamba hata perfume, sorry, mbona naongea sana perfume, hata lotion samahani, hata lotion ni nzito. Hii rose water unaweka kidogo, alafu unaangalia, unaenda unapima uzito uliopo. Lakini kwa vipimo hivi ambavyo tunaenda kutengenezea hapo, hakutakuwa na uzito wote kwenye lotion au kwenye cream. Kwa hiyo nifuate A, tukaanza sasa kuchanganya malighafi zetu hizi hapa, na tuchanganye malighafi zote hizi hapa kwenye mtiririko mzuri na tupate lotion yetu. Hii ni Rabaone TV, usitoke hapo ulipo.